Leo tumekutana kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma juu ya mabadiliko ya bei za bidhaa za mafuta zitakazoanza kutumika rasmi kuanzia Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kama ilivyo kawaida, mamlaka hupanga bei hizi kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza ni wastani wa mwenendo wa bei za bidhaa hizi katika soko la dunia ama Platts quotations. Lakini pia huangalia gharama za uingizaji wa mafuta haya katika bandari ya Dar es Salaam, pia thamani ya shilingi ya Tanzania kwa dola za Kimarekani, halikadhalika gharama za usafiri, bima na premium hadi Zanzibar, pia kodi za serikali na faida kwa wauzaji wa jumla na wauzaji wa rejareja. Baada ya kuzingatia haya yote, ndiyo mamlaka hutaja bei za bidhaa za mafuta. Kwa mwezi Julai, bei ya petroli ilikuwa ni shilingi 2327. Kwa mwezi Agosti, bei ya petroli itakuwa ni shilingi 2379, imeongezeka kwa shilingi 52 sawa na asilimia 2.23. Bei ya dizeli kwa mwezi Julai ilikuwa ni shilingi 2222. Bei ya dizeli kwa mwezi Agosti itakuwa shilingi 2287, imeongezeka kwa shilingi 65 ambayo ni sawa na asilimia 2.93. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi Julai ilikuwa ni shilingi 1608. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi Agosti itakuwa ni shilingi 1711, imeongezeka kwa shilingi 103 sawa na asilimia 6.41. Bei rasmi kwa mwezi Agosti itakuwa ni shilingi 2379 kwa upande wa petroli na itakuwa shilingi 2287 kwa upande wa dizeli na itakuwa shilingi 1711 kwa upande wa mafuta ya taa. Kama tunavyoona, bei za bidhaa zote petroli, dizeli na mafuta ya taa zimeongezeka kwa mwezi Agosti ikilinganishwa na bei hizi katika mwezi Julai mwaka 2021. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko katika soko la dunia. Sura tunapenda kuwakumbusha wananchi kudai risiti kila wanapokwenda katika vituo vya mafuta kwa ajili ya kupata huduma hii. Halikadhalika tunasisitiza kuwasiliana na mamlaka moja kwa moja wanapopata changamoto yoyote katika bidhaa za mafuta kwa kupiga namba yetu ya bure ambayo ni 0774 87 12 12.